The cessation of physical life. Death is the cessation of physical life, and it is defined as the separation of the soul or the spirit from the body. It is the separation of the soul or the spirit from the body. Your spirit separates from your body. Your soul separates from their body. So it is ascension. It is ascension of physical life. And death, it is also a wages of sin according to the word of God. The Bible says that death, it is the wages of sin. So the Bible says in the book of Romans, chapter 5 and verse number 12. Romans chapter 5 and verse number 12. The Bible says, and when Adam sinned, sin entered the world. Wakati Adamu alitenda dhambi, sasa dhambi ikaingia ulimwengu huu. Adam sins brought death. So death spread to everyone, for everyone sinned. Ya kwamba kifo ikaingia kila mtu. Ni kwa sababu gani? Kila mtu ametenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So death is the wages of sin. So when you are operating under sin, lazima utakufa kiroho ama ukufe kimwili. Unaweza kuwa unakufa kiroho ama ukufe kimwili. Ni kwa sababu gani? Wakati Adamu alifanya dhambi, maandiko inasema ya kwamba sasa kifo ikaingia kila mtu. Kifo ikapata kila mtu. Ina maana gani? Lazima kila mtu atakufa. Na kile ambacho kitafanya ukufe haraka ni kwa sababu ya ile dhambi ambayo utayotenda. Sasa wakati utafanya dhambi, wakati utazidi kutenda dhambi, sasa hiyo kifo inaweza ikakukamata kwa haraka. Unaweza ukaondoka ulimwengu huu kwa haraka, ama soul yako inaweza ika separate from your body kwa haraka. Ni kwa sababu gani? Wewe umeingia katika maisha ambayo haifai. Lakini mimi leo hii ninakutangazia ya kwamba hiyo kifo ambayo iko ndani yako, natangaza Bwana aiondoe kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza iondolewe. Natangaza haina uwezo kwa maisha yako. Ni kwa sababu as long as uko kwa Bwana unaweza ukashinda kifo. As long as you have God, you can overcome the spirit of death. And I decree and I declare, may you overcome the spirit in the name of Jesus. May you overcome the spirit of death in the mighty name of Jesus. Hautakufa bali wewe utaishi. Hautakufa bali wewe utaishi. Maana kifo haina uwezo kwa maisha yako tena. Bwana Yesu asifiwe. Haina uwezo kwa maisha yako. When Adam sinned, sin entered the world, and Adam's sin brought death. So death spread. Ikatawanyika. Ikatawanyika to everyone, for everyone sinned. Kwa sababu gani? Kila mtu amefanya dhambi. Sasa ndiyo maana kila mtu anakufa. Bwana asifiwe. Sema nimekataa kukufa mapema. Sema nimekataa kukufa mapema. Kifo sio sehemu ya maisha yangu. Kifo sio sehemu ya maisha yangu. Sasa wakati hiyo dhambi imeingia, ulifanya dhambi ama walitenda dhambi, sasa hiyo roho ikakuingia ndani, na ndio maana unajaribu lakini haufanikiwi, na ndio maana unang'ang'ana lakini haufanikiwi, because you are operating with that spirit of death. The spirit of death is controlling you. Hata ukifanya kazi unapata pesa, lakini haikusaidii. Wewe uko na pesa, lakini mtu hawezi akaona ile uko nacho. Wewe utaanzisha, lakini haitaendelea, because you have the spirit of death in you. Wewe utafanya kitu, lakini all of a sudden tutaona ya kwamba umeshindwa, umeshalemewa, wewe umeachana nayo.
It means you have the spirit of death. But I decree and I declare, hiyo roho itoke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Utaanzisha na utamaliza, utaanzisha na utanawili kwa kile ambacho utaanzisha. Hiyo roho ya kifo haitakuwa kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Maana hiyo roho ni mbaya sana. Kuna mtu anaweza akaanza ndoa na kisha all of a sudden ndoa yake ikaisha. Hiyo imekufa, imeisha, ndoa imeenda. Mtu anaanza biashara, anafanya biashara mwezi moja, miezi mbili, all of a sudden hiyo morali ya business inaisha. Anakula pesa, anakula stock, kisha anaachana na biashara. Sasa hiyo katika ulimwengu wa kiroho biashara ishakufa ndani yake. So wakati kitu itakufa ndani yako, hauwezi ukakuwa na uwezo ya kuiendeleza. Lakini natangaza chochote kilichokufa ndani yako leo hii ninaifufua kwa jina la Yesu. Kitu yoyote ambayo iliuliwa ndani yako, natangaza ifufuke kwa jina la Yesu Kristo. Ifufuke. Maana kuna vitu zilikufa ndani yetu, tulitamani lakini hatukupata. Tulitamani lakini hatuna uwezo ya kuipata. Ni kwa sababu gani? Ndani yetu imekufa. Leo hii ninaifufua. Leo hii naifufua kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii inafufuka. Wale walisema hauna ndoa ndani yako, nafufua ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Wale walisema hauna biashara ndani yako, nafufua hiyo roho ya biashara kwa jina la Yesu Kristo. Wale walitangaza ya kwamba hauna roho ya kufanikiwa, mimi nafufua hiyo roho ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wale walitangaza ya kwamba wewe hakuna kitu kizuri ya utaona kwa maisha yako, mimi natangaza mambo mapya, vitu vizuri zinaanza kufufuka ndani yako in the mighty name of Jesus. The spirit of death. Na ni nini hiyo ilileta kifo ndani yako? Ni wakati ulifanya dhambi, ni wakati uliingia kwa dhambi. Maandiko inasema vizuri, when Adam sinned, sin entered the world. Ikaingia dunia mzima, na ikaingia na ikaseparate, ikaspread, yani ikatawanyika dunia yote, ikamuingia kila mtu, everyone, ikamuingia ndani ndani. Ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya dhambi. But today I pray for you, child of God. The Lord is going to do something in your life. The Lord is going to do something in your life today. That spirit of death is no longer with you in Jesus' name. Hiyo roho ya kifo haiko pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Oh my God. La paragatoske fradia. Zevelegedegede baradia. Zeparatoske paladia. Kifo ni mbaya. Kifo ni mbaya. Kifo ni mbaya. Unaweza ukawork hard kwa maisha. Unaweza ukawork hard ya kwamba uachieve, na haujui ni roho gani iko ndani yako ikakuzuilia kwenda mahali unataka kwenda. You can work hard to achieve what you want to achieve, but all of a sudden something happens. Ni kwa sababu gani? There is a spirit that is controlling you. There is a spirit that is controlling you. Wewe haujawahi pata kitu kizuri ukafurahia. Wewe haujawahi kukuwa na kitu kizuri, maana hiyo roho iko ndani yako. Lakini leo hii mimi nasema iondoke kwako leo. Genesis chapter 3, the Bible says what? Genesis 3 and verse number 19. Maana kifo wakati ilikuja hii dunia, ilikuja kwa sababu kile kitafanya kwanza, kile kitafanya ufanye dhambi Ni the spirit of disobedience. To disobey, una disobey. Ndio maana utajikuta hata umejiingiza kwa dhambi. Utajikuta umejiingiza kwa dhambi. Na wakati utafanya dhambi, kifo itaanza kupatikana tu ndani yako. Maandiko inasema in the book of Genesis 3:19, by the sweat of your brow will you have food to eat until you are returned to the ground from which you are made, for you are made from dust, and to dust you will return. So it means we will return, but not today. Bwana asifiwe. Kurudi tutaru, lakini sio leo. Sio leo. Lakini all of a sudden unapata mtu ameondoka, amerudi to dust. Ni kwa sababu gani? Amefanya dhambi. Sasa amerudi kwa haraka kabla muda wake haijafika. Tunasemanga ya kwamba premature death. Yaani umekufa kabla wakati wako imejafika. Wewe umekufa tu. Unapata mtu anakufa na miaka 15. Unataka kusema hiyo ni mipango ya Mungu? Hiyo sio mipango ya Mungu wewe ukufe na miaka 15. Wewe hiyo sio mpango ya Mungu. Wewe ukufe na miaka 35. Mungu anaweza akakupatia miaka 75. Hiyo ndio miaka Mungu anaweza akakupatia. Hiyo ingine yenye utakaa miaka 100 na hiyo utaishi kwa sababu ya neema ambayo iko ndani yako. Praise the Lord. Lakini wewe kukufa kwako, hiyo unataka kukufa miaka 30 umekufa, inamaanisha kuna kitu kimefanyika ama kuna kitu umefanya ambaye haijampendeza Bwana, na ndio maana akaruhusu kifo ikaingia ndani yako ikakumaliza. Lakini leo hii natangaza hiyo milango yoyote iliyofunguliwa ya kifo tunaifunga kwa jina la Yesu. Tunafunga milango ya kifo in the mighty name of Jesus. Ifungwe kabisa na isije ikaingia kwenyu, na isije ikaingia kwa maisha yako, na isije ikaingia watoto wako, na isije ikaingia biashara yako, na isije ikaingia mke wako ama anyone that is around you, because that spirit is a bad one. Hakuna mtu utamani. Sasa mtu akuambia ati unakufa kesho, si utaanza kutense, utaanza kutense, utaanza kugawa manguo, uanze kugawa shamba yenye hauna, uanze kugawa vitu zenye hauna. Hebu jiulize maswali. Sasa wewe hujaoleka, wewe umeoleka. Hebu anza kujiuliza maswali ya kwamba sasa huyo mke wako mdogo utamwachia nani? Hao watoto wako wataanza kuishi aje bila baba? Wataanza kukaa bila mzae, wataanza kukaa bila mama. Ati sasa wameletewa mama mwingine ati kwa sababu mama yao alikufa. Wameletewa baba mwingine kwa sababu baba yao alikufa. It's not adding. Bwana asifiwe. Sema kifo shindwa. Sema kifo shindwa kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Roho ya kifo ni mbaya sana. Roho ya kifo, 1 Thessalonians chapter 4 verse 14. The Bible says what? 4 and verse 14. 4 and verse 14. Maandiko inasema namna gani? For since we believe that Jesus died and was raised to life again, we also believe that when Jesus returns, God will bring back with him the believers who have died. Atawafufua, atawaleta pamoja na yeye. We believe. Bwana asifiwe. Tunaamini. He will bring back with him the believers who have died. Next verse. The Bible says, we tell you this directly from the Lord. We who are still living when the Lord returns will not meet him ahead. For those who have died. For those who are died, verse 16. For the Lord himself will come down from heaven with a commanding shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God. First, the Christians who have died will rise from their grave.
Wale waliokufa watafufuka tena. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Christ has come back and he is coming back. Na wale walikuwa wamekufa, he's not coming back alone. Bwana asifiwe. Mi natangaza kama ulikufa kiroho, fufuka leo hii, kwa sababu Yesu yuko area, yuko tayari kukomboa maisha yako. May you come back again in the name of Jesus. Kile kilikufa ndani yako kifufuke in the mighty name of Jesus. Then together with them, we who still alive and remain on the earth will be caught up in the clouds to meet the Lord in the air. Then we will be with the Lord forever. Tutakuwa na Jehova milele na milele. Bwana asifiwe. Ni nani atamani kukuwa na Jehova? Kila mtu anatamani. Kila mtu anatamani. Lakini as long as we believe, when he will come back, atakuja na wale waliokufa na atawafufua tena. Na wale walio hai, vile wewe uko leo hii, utakuwa pamoja na yeye forever. I decree and I declare, may the Lord help you to come out from death. May the Lord help you to come out from death. May the Lord help you to come out from death. In the mighty name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Hey, kama Mkristo, kataa kukufa kiroho. Kataa kukufa kiroho. Number one thing that you need to understand, death is a consequence of sin. Death is a consequence of sin. It's like paying the price. Consequences ya kuiba ni kukamatwa, ufungwe. So consequences of sin is death. Is a consequences of sin. Death was not a part of origination or original creation of Jesus, but result from the fall. When you sin, you must die. When you sin, you must die. Hiyo haikuwa ati kitu ambaye Mungu ameumba ati lazima wacha nimtengeneze mwanadamu kwa mfano wangu kisha baadaye atakufa. No. Hiyo sio kitu ilikuweko hapo. Lakini ni kwa sababu huyu mtu alifanya dhambi, na ndio sasa kifo ikapatikana. Kifo ikapatikana. Maandiko inasema Mungu akaumba ulimwengu huu. The Bible says in the book of Genesis that the earth was formless, the void and whatever. But God akaanza kuform, akaitengeneza, akatengeneza bahari, akatengeneza nchi kavu, akatengeneza msituni yote na wanyama akaweka. Lakini akaona kuna kitu kimekosa. Akasema wacha tutengeneze mwanadamu. Akamtengeneza mwanadamu kwa mfano wake. Na kazi ya mwanadamu ilikuwa to till the ground and to protect, to take care of the ground, to take care of the land. Lakini wakati alifanya hiyo, bado akaendelea na kazi. Hakuna mahali mawazo yake aliamua kusema nitengeneze kifo. No. Hakutengeneza kifo. Lakini wakati akamleta mwanadamu na akamleta na msaidizi wake, sasa hapo ndipo dhambi ikapatikana na hapo ndipo hukumu ikaingia. Na ndio maana akamwambia mwanadamu ya kwamba wewe ni kwa sababu umemsikiza mke wako, wewe utafanya kazi kwa bidii na hii ardhi itakukataa na lazima utakufa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Wewe umefanya dhambi. Lakini leo hii natangaza, may the Lord redeem you from the spirit of death. Wacha Bwana akukomboe, wacha Bwana akomboe nafsi yako kwa hiyo roho ya kifo kwa jina la Yesu Kristo, ili isije ikakupata. And another thing that you need to understand, spiritual death separates you. Spiritual death separates you from God, and it causes Caused by sin, spiritual death. It caused by sin. It separates you from God. It separates you from God. Ukikufa kiroho, wewe na Mungu ni kama kifo na usingizi. Ukikufa kiroho, wewe na Mungu ni kifo na usingizi. Wewe na Mungu ni kifo na usingizi. Hakuna uko, ni kama kipofu ambaye anatembea ajui mahali anaenda. Unauliza, unafanya fanya hivi ndio upate mahali pa kukanyaga. Hata uwezi ukaona, hauwezi ukaona, uwezi ukasikia na uwezi, because you have died, na uwezi ukafeel spiritually. Hiyo unasikianga mtu anasema I feel, nilifeel, roho ya nilifeel, nilifeel, nilihisi, nimeona, nimesikia. Wewe hiyo hauwezi, because in the spirit wewe ushakufa. Na hiyo ndio kenye kinafanyikanga kwa wahuduma. Unapata mtu alianza vizuri na akaenda na akaenda, all of a sudden akafanya kile ambacho hakifai, kisha akakufa kiroho, akakufa kiroho. So ile kitu alikuanga nacho kinaondoka. Sasa anaanza kuoperate sasa kama mwanadamu wa kawaida. Kuongea ataongea tu kama mwanadamu, kuwaza atawaza tu kama mwanadamu wa kawaida, fanya mambo yake atafanya tu kama mwanadamu wa kawaida. Ni kwa sababu gani? Alikufa kiroho, kisha ile roho wa Mungu ikaondoka, akabaki mwanadamu. Sasa amebaki na kile kinaitwa experience na hadithi njoo ya kwamba mimi nilikuanga naimba, niko na ma CD YouTube, niko na mawimbo YouTube, lakini kwa nini hauimbi? Kwa nini hauimbi? Mimi nilikuanga nayo, mimi nilikuanga nafanya, kwa nini leo hii haufanyi? The reason why you are not doing it because ulishakufa kiroho, hiyo ikaondoka. Sasa wewe umebaki hivyo, wewe umebaki tu, tunaona mwili inatembea inazunguka, but hauna anything. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ni nini imefanya ukakufa? Ni kwa sababu ya dhambi na kudisobey Mungu, na kudisobey inafanya unakufa kiroho, na ukishakufa kiroho inakupeleka mbali na Mungu, inakupeleka mbali na Mungu. Na sasa wakati utakuwa mbali na Mungu, mambo yako itakuwa mabaya zaidi, utakuwa unang'ang'ana zaidi, utaishi kwa jangwa miaka mingi zaidi, utakaa kwa mateso miaka mingi zaidi. Wakati watu wanafurahia, wewe hufurahii. Wakati watu wanapokea vitu vizuri, wewe hupokei. Anga yako inafungwa milele. Ni kwa sababu ushakufa kiroho. Unaanza kuwaza mawazo ya dunia hii na unafanya kile mwa dunia inataka ufanye. Hiyo ndio utakuwa unafanya. Ni kwa sababu gani? Wewe ushakufa kiroho. Lakini leo hii nakutangazia, hata kama kuna kitu uliongea, hata kama kuna kitu uliwaza, hata kama kuna kitu uliona na macho, ama uligusa, ama uliwaza, na ikafanya ikakuingiza kwa dhambi, na kisha ukakufa kiroho, mi natangaza leo hii, wacha Roho wa Mungu arudi ndani yako, ufufuke tena, ufufuke tena katika ulimwengu wa kiroho, katika jina la Yesu Kristo. Fufuka tena. Maana because our God is a God of another chance. Bwana asifiwe. He can give you another chance. Na unaweza ukafufuka tena. Unaweza ukafufuka tena. Unaweza ukafufuka tena. We do things. A lot is happening. This world is wicked though. Hata kama hutaki unaweza ukajikuta. Hata upendi, hata we mwenyewe unajua sikuwa nataka, lakini ushajikuta. Hata kufeel, hata kupanga ukupanga. Because this world is wicked. Na ndio maana maandiko inasema ya kwamba do not be conformed of the whatever understanding of this world. Because inajua ya kwamba hii dunia is very wicked. Is very wicked.
Usioperate na this understanding ya hii dunia. Itakupoteza, itakuingiza kwa dhambi. Na ukishajiingiza kwa dhambi, sasa kifo itakufuata kila mahali unaenda, kila mahali unaenda, kila mahali unaenda. Tukiwa wadogo ushago, nilikuwanga nasikia, na these things they are serious, oh. Msizipuuze. Nasikia mamako anakuambia, anasema sitakangi nani apike, maana mkono yake itoagi ugali kubwa. Wangapi mlisikia hiyo mzazi akisema ushago? Hizi vitu ni spiritual, usiziignore. Ati ni mchele nataka kupika, nani asipike mchele, mkono yake inafinya, haitatoka mingi. Hey, ni roho ya kifo. Mama yako alianza kuambia kitambo. Ati kama ni tunaenda kupanda, wewe usishike mbegu, wewe chimba shimo. Sasa wewe unachimbanga tu shimo na wengine wanaingiza mahindi kwa shimo. Ni kwa sababu mzazi wako anajuanga zile mahali uliingiza mahindi haikumea, zilikufa. So anajua mikono yako. Yeye ni mzazi wako, anajua mikono yenu nyinyi wote, watoto wake anawajua. Sasa anawagawanga kazi. Kwa hii nani ndio yuko best? Kwa hii nani ndio yuko best? Anawajua. Sasa hiyo roho iko. Sema kuanzia leo, hiyo roho ya kifo haiko ndani yangu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeitoa ndani yangu. Haifai kuwe hapo. Maana itafanya upoteze vitu mingi ama ukose vitu mingi sana. Kuna sistangu aliambiwanga, wewe hufai kupika ugali. Wewe hufai kupika ugali. Yeye alikuwa kazi yake ilikuwa tu saa ya mboga, yeye ndiye anaitwa anapika mboga. Ugali. Ugali, mimi nilikuwa napika ugali. Unacheka kwani unadhani sijui kupika ugali? Mimi ni chief chef. Mimi nilikuwa napika ugali au napika mboga. Maana nilikuwa nikipika ugali natoka ikiwa kubwa. Ushaipatia mtu unga kidogo apike naye ugali. Ugali ya hivi na tena bado ni kidogo. Lakini mwingine ukimpatia the same unga apike naye ugali, ugali imeiva na watu wamekula wakashi. Sasa hebu jichunguze sasa. Zile vitu unafanyanga ndio utajua kama unakuanga na roho ya kifo ama haunanga roho ya kifo ndani yako. Bwana asifiwe. Unafunguanga biashara na inaendelea ama inaisha? Ni ngapi umefungua ukifunga? Ni chama ngapi unaingianga ukitolewa? Ni chama ngapi unaingianga ukitolewa? Unaingia ukitolewa. Watu wanashindanga wakicomplain kwa hiyo chama, ati atoangi, atoi. Lakini kwanza, hey, na hadi kuchagua namba, wakati watu wanachagua namba, wewe ndio ulichagua namba 2 ama 1. Na ile namba 1 ukajua kwa sababu mimi ndio namba 2, ulitoa namba 1. Na hata namba 1 kwa sababu ulitaka watu wa kutrust ndio upewe, ukatoa. Lakini wakati iliendelea, ile nguvu iliisha. Ni kwa sababu kuna hiyo roho ya kifo ndani. Bwana asifiwe. Kuna hiyo roho ya kutoendelea iko ndani yako, inakusumbua. Lakini maana uko kwa Bwana na and you believe God, hiyo roho haita operate ndani yako. Haita operate ndani yako. Ephesians chapter 2 verse 1, the Bible says what? Ephesians chapter 2 and verse number 1. The Bible says, once you are dead because of your disobedience and your many sins, you are dead because of your disobedience and your many sins. Twende. You used to live in sin, just like the rest of the world, obeying the devil, the commander of the powers in the unseen world. He is the spirit at work in the heart of those who refuse to obey God. Yeye ni roho ambayo iko kwa kazi katika zile nafsi ambazo zimekataa kumheshimu Mungu. Bwana asifiwe. Maana unakaa kwa dhambi. You are still in sin. Revelation 21 verse 4. Revelation 21 verse 4.
Maandiko inasema namna gani? He will wipe every tear from their eyes, and there will be no more death or sorrow or crying or pain. All these things are gone forever. Ya kwamba hakutakuwepo na kifo tena. Atapanguza machozi yako. He will wipe all of your tears from their eyes, and there will be no more death, no sorrow. Hakuna kuhuzunika, hakuna kulia, hakuna machungu. Haya yote yameisha. Mimi nakutangazia yaishe kwa maisha yako. Hautalia tena, hautasikia mauchungu tena, kwa sababu haya yote yameisha. Because kuna wakati ulikuanga huko, lakini leo hii Bwana anasema imeisha. Uondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Maana enough, it is enough. Yes, wacha ifike tu mwisho. Umeteseka sana, umelia sana, umehangaika sana, umeomba sana, umekaa kwa jangwa sana. But all of these things are gone forever. They are gone forever. You are going to celebrate this month of Feb. The Lord is going to help you to celebrate. It is your month of celebration because tears are no longer, zimeisha yote, machungu imeisha kwa jina la Yesu Kristo. So you must celebrate. You must celebrate. Daudi akasema namna gani in the book of Psalms? Psalms 116 verse 15. Psalms 116 and verse 15. The Bible says what? The Lord cares deeply when his loved ones die. The Lord cares deeply when his loved ones die. So it means it is not the plan of God for you to die. It is not, again, it is not the plan of God for you to die. He cares. He cares. Bwana asifiwe. He do what? How to rise against death. Jinsi ya kuinuka kinyume na roho ya kifo. Number one, declare life over death. Tangaza, nitaishi na sitakufa. I will live, I will not die. I will live, I will not die. Death is not my portion. Death is not my portion. In the mighty name of Jesus, I will live, I will not die prematurely. I must live. Bwana asifiwe. Declare life over death. But if you declare death over life, you will die. Ukiongeanga tu kifo, oh, mimi nimeshindwa, oh, mimi siwezi, sidhani kama nitaweza, nilijaribingi kanilemea, mimi sio wa hiyo. Utabaki hivyo, hiyo ndio itakuwa maisha yako. Bwana asifiwe. Hiyo ndio itakuwa lifestyle yako. Hiyo ndio itakuwa lifestyle yako. Hii mambo ingine lazima uongee ukiyakataa. Na wakati utakataa, wakati utapinga, maandiko inasema chochote mtapinga mkiwa hapa duniani, hata juu mbinguni imekataliwa. So wakati utakataa kifo hapa, huko pia imesemeka ya kwamba so and so alikataa kifo, sasa hakuna kukufa. Bwana asifiwe. Yes. So when umekataa hiyo roho ya kifo, hautakufa. Hauwezi ukakuwa na hiyo nafasi ya kufa. Wakati utakataa hiyo magonjwa, wakati utakataa hiyo machungu, wakati utakataa biashara yako kuisha, ndoa yako kuisha, haiwezi ikaisha. Declare life over death. Declare life. Number 2, plead the blood of Jesus. Plead the blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Plead the blood. Maandiko inasema ya kwamba in the book of Deuteronomy, when I shall see the blood, the angels of death will pass over. Malaika wa kifo watafanya nini? Watapita. So plead every day the blood of Jesus in your house, In your life, in your doorstep, in your job, in your marriage, upon your children. Plead the blood of Jesus, and that angels of death will pass over. Hiyo malaika wa kifo atapita tu. Bwana asifiwe. Malaika wa kifo lazima atapita, apende asipende. As long as you can plead the blood of Jesus in your life, the angels of death will not destroy you. The angels of death will not destroy your business, will not destroy your family, will not destroy anything that belongs to you. And I pray, wacha huyo malaika wa kifo apite na asipitie karibu na nyumbani kwako, asipitie karibu na baraka yako, asipitie karibu na vitu zako, apitie mbali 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 kwa jina la Yesu Kristo. So you must plead the blood of Jesus for you to overcome the spirit of death, for you to rise against death. You must plead the blood of Jesus. As long as you can plead the blood, may the Lord help you to escape death in the mighty name of Jesus. Wacha Bwana akusaidie uponyoke, uponyoke kwa hiyo roho ya kifo ambaye iko karibu kupata maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Maya gadabarakadaba. The blood of Jesus. Another thing, renounce curses and covenants. There are covenants ulijiingiza. There are curses iliongelelewa kwa maisha yako. Renounce them and you will escape death. Renounce and you will escape death. You must renounce them. Use authority in Jesus' name. The authority that is in the name of Jesus, use it. And the last one, and but not the least, silence the devil, demonic dreams. Silence the demonic dreams. Every bad dream. Unaweza ukakufa mapema kulingana na ndoto zako. Silence every demonic dreams in your life. Can you give me Job 33 verse 15? Job 33 verse 15. Simama kwa miguu yako tumalize. Job 33 and verse 15. Inasema hivi: in a dream, in a vision of the night, when deep sleep falleth upon men, in slumbering upon the bed, upon the bed, then he openeth the ears of men and sealeth their instruction. In the deep sleep, he openeth. So katika wakati mwanadamu atalala, Mungu anaweza akafungua. Hata shetani anaweza akatumia that opportunity when you are not connected. Shetani anatumianga hiyo opportunity ya kuweka roho ya kifo. Maandiko yanasemanga ya kwamba wakati walilala, maadui akakuja, adui akakuja, akapanda magugu. Magugu inaweza ikakuwa kifo ama magonjwa ama anything, just name it. Wakati walilala, Bwana asifiwe.